Sam Misago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Habari zenu, naitwa Qiao Xing. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja Tanzania, kwa hiyo nafurahi sana kukuona. 请坐。好像是一个坦桑尼亚的粉丝啊，说中文，非常非常欢迎你的到来。好，那我们就进行一个比较简短的访谈了。涛姐和乔欣，我相信这是你们第一次来坦桑，不知道当你们落地的时候，有对坦桑有什么感受呢？Naamini hii ni mara yao ya kwanza kuja Tanzania, kwa hiyo nataka kujua wanafikiria kivipi Tanzania.
我落地的时候，当时海关他一直拿着我的护照，看了我半天，他不让我走。
Wakati niliposhuka katika uwanja wa taifa, uwanja wa ndege, niliulizwa sana wafanyakazi wa forodhani.
然后他问我，他指着我的出生年月说：这是你的出生年月吗？你吃了什么？你看着就像22岁。然后他真的就特别好奇，一直在问我到底吃了什么。
Wakati huyu mfanyakazi alipoangalia kwenye pasipoti yake, anashangaa kwa sababu imeandikwa yani miaka yake ya kweli, lakini haonekani kama miaka 40. Nafikiri hamwamini vile vile, si ndio?
后来他就说：你是不是每天都会运动？我说对，我说运动就会让人有一个特别好的状态。但是当时我真的是觉得我特别喜欢坦桑尼亚人民，你们太好了。
Anasema hivi baada ya kuangalia hiyo pasipoti na huyo dada huyo kaka anamuuliza kwa nini una sura nzuri, na anamjibu kwa sababu anafanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo anasema napenda sana Tanzania. Na Xiaoxing呢？
就是飞机一落地，我就觉得这边的天气真的好好，空气也非常的好，然后那个云朵都像童话里的一样，就是离地特别的近。
Wakati alipotua katika Tanzania aligundua mawingu, mandhari nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri napenda sana mandhari ya Tanzania.
然后今天上午我们有去坦桑尼亚的小学，然后看到很多很可爱的小朋友，我就觉得这里的人特别的热情，就跟天气一样。
Na leo asubuhi nimetembelea shule ya msingi wa Tanzania na watoto ni wakarimu sana, sana vile vile. Kwa hiyo nafikiri watu wa Tanzania ni wakarimu kama hewa ya Tanzania. Napenda Tanzania. 既然你们来到坦桑尼亚，我觉得坦桑尼亚的斯瓦希里语你们得学两句啊。Nafikiri kwa sababu wanakuja Tanzania, kwa hiyo nafikiri wanahitaji kujifunza kidogo lugha ya Kiswahili. 比如说刚才涛姐问我了，我叫刘涛怎么说？我是咪咪，所以说是是你你，然后我叫刘涛就是咪咪你刘涛。你可以说一句咪咪你刘涛。
咪咪你刘涛。
然后呢，我是咪咪，你是歪歪，他是爷爷，这是一个非常萌的一个语言，所以我会学这个语言，我也很萌，开玩笑，开玩笑。然后哥哥是卡卡，姐姐是达达，马路是巴拉巴拉，公车公交车是达拉达拉，所以连在一起呢，就是哥哥和姐姐一起在路上坐公交车，卡卡达达wanapanda daladala kwenye barabara，也像一个比较萌的绕口令。好，那这是一个比较简单的一个斯语的一个话。那通常情况下，当你遇到了坦桑人民，他们会跟你说 Jambo，这个是你好，最平常的这个可以跟大家打个招呼，用斯语来说 Jambo。
Jambo。
小心Jambo Jambo bwana。
Jambo。
好，那另外一个问题呢，可能会有一点深刻，就是这部剧传达出非常让人有一句话非常令人印象深刻：生活虽然一地鸡毛，但仍要欢歌高进。
成长之路有玫瑰，有荆棘，但什么都不能阻挡坚强的心。那么从你们自身能不能谈谈怎么理解这句话的呢？
因为我觉得人生本来就不会是尽如人意的，我们每天都要面对各种各样的问题，但是，我们一定要有一种克服的勇气、坚守的信心，然后还有就是为我们自己的人生，高歌谱起人生的欢乐颂。
Okay. Tafsiri kidogo. Anasema namuuliza kwenye tamthilia hiyo kuna msemo mmoja ambayo inasema japo katika maisha kuna shida nyingi, lakini tunahitaji kuendelea kuimba katika maisha. Namuuliza unajisikia vipi kulinganisha na sentensi hiyo? Anasema ya ni kweli nimekutana na maswali mengi katika maisha, lakini ninahitaji kuwa na moyo wa kakamavu kuendelea na maisha yako na kujitahidi kutatua maswali tofauti katika maisha. Basi
就是我听到这句话，《欢乐颂》里面特别主题的一句话，我就想到了一句话，就是，生活把我们推到悬崖，那就让我坐在悬崖边唱首歌。对。
Anasema kuna nimefikiria msemo mwingine ambayo inasema japo maisha amenisukuma katika cliff, kwa hiyo inabidi nijitahidi kujiokoa katika hiyo sehemu.
对，因为像我们，每个人在生活的过程中都其实会遇到很多困难，不会是永远都一帆风顺的。那我觉得每个人其实都能在《欢乐颂》中找到自己的影子，里面每个主人公他们的生活也不是完美的，也不是童话，但他们都互相帮助，然后把自己的日子过得更好。觉得都能从《欢乐颂》里面找到一点点力量。
Ya, kwa hiyo tamthilia hiyo Ode to Joy mnaweza kuangalia, baada ya kuangalia mnajua kila mtu sio mtu ambaye anaweza kutatua maswali yote, lakini mnaweza kuwa na moyo safi na kukutana maswali na kutatua hayo yote. Kwa hiyo anaamini kila mtu anaweza kuwa na maisha kama Ode to Joy, wasichana hao watano ambayo wanaisha.
Sam Misago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.